Jinsi unavyoweza kuzima kompyuta yako. Najua watu wengi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu labda mtu anashindwa kufanya, labda kompyuta yake haina baadhi ya vitu, lakini leo nataka kuonyesha jinsi unavyoweza kufanya bila tatizo lolote. Na kama unavyoona hapa, kompyuta yangu ina baadhi ya vitu vimefunguliwa. Kwa hiyo kabla haujafanya hivyo, lazima kwanza kompyuta yako uizime, ufunge vile vyote ambavyo vimefunguliwa. Na process za kuzima kompyuta ni kama ifuatavyo. Unaenda kwenye button moja wanapenda kuita start button, kwa wale ambao wanajifunza, lakini sio mpaka uite hivyo. Pia unaweza ukaita start menu. Una click, kisha click unakuja kwenye shutdown. Ukija kwenye shutdown inakupeleka moja kwa moja kwenye kuzima kompyuta, lakini unaweza kuwa unahitaji kurestart. Kama unataka kurestart, utakuja hapa kwenye hii arrows. Hizi inaitwa arrow, hii. So ukija hapa, kompyuta yako itakuletea option, labda unataka kuswitch user, unataka ku log off. Log off maana yake ni kuzima. Unataka ku lock, unataka ku restart, unataka ku sleep and hibernate. Sasa sisi tunataka ku log off, maana kama mimi sitaki kuzima kompyuta yangu sasa hivi, lakini kama wanataka kuizima, moja kwa moja uta click kwenye log off hapa. Kitu kingine ambacho nataka kuelekeza, kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu unaweza kutengeneza. Kwa mfano, kuna logo moja nimeitengeneza, labda ningeonyesha tu baadhi ya logo ambazo nimezitengeneza kwa kutumia kompyuta yangu hii ambayo ni ndogo sana, lakini kwa kutumia ubunifu pia na nimeweza kufanya kitu kama hiki. Kama unavyoona, hii ndo original logo yenyewe ya Radio Kwizera, lakini kama unavyoona kuna logo nyingine ambazo nimejaribu kuzitengeneza. Hizi ni picha zangu, baadhi ya picha ambazo nimejaribu kucheza cheza nikijaribu kuedit kwa kutumia Adobe Photoshop. Kuna logo kama hii hapa, ni tofauti kabisa na logo nyingine ambazo wewe unakuwa unazisikiliza, unaziona, lakini kuna logo kama hii hapa. Kuna logo hii hapa, Radio Kwizera, jukwaa.